Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Karen Bujulu. Karen Bujulu bwana ameweza na yeye kujibu mapigo tunasema. Ameweza kujibu mapigo tunasema baada ya kuona Jux kamnunulia PRISCILLA simu mbili, iPhone 16 mbili. Karen Bujulu bwana na yeye kama ex kuonesha kwamba kula alipo hateseki wala sijui hajutii kuachana na Jux, kwa sababu kula alipo pia naye ana uwezo wa kufanya vitu kama ambavyo Jux anamfanyia mwanamke wake. So inawezekana pia na yeye yuko na mwanaume wake ambaye anamspoil, anampa kila kitu ambacho anakuwa anakihitaji Karen Bujulu. Na hapa Karen Bujulu kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuposti hili ni box akiwa ameunbox simu yake aina ya iPhone 16 mpya kabisa. Huyu akaja akasema dada enu ex wa kaka yetu naye anawaringishia iPhone 6 Pro Max yake ambao kanunua mwenyewe. Sasa hapa kwenye comment section kila mmoja amezungumza lake, kila mmoja ameongea lake baada ya hii picha kuwa imepostiwa na watu wakaja wakaichukua wakaiweka huku kwenye mitandao yao ya udaku huku. Huyu akaja akasema kwamba ajitahidi na yeye kadri ya uwezo wake ili asija kuonekana amepauka, maana wabongo kwa kuzusha vitu hawajambo. So huyu hapa anasema kwamba akifanya hivyo basi kidogo inasaidia watu kuto sema kwamba wao amepauka sijui na nini. Yakasa kwamba wabongo bwana, tuungane hapa kwa sababu kwamba tendo wapi kufanya nini, tulishakubaliana kikao cha mwisho kwa yeyote aliye mchiti kaka, tunahakikisha anajutia. Ama wewe kikao cha mwisho hukujua nini? Hukuja nini? Okay, kwa sababu kwamba nilitega sasa kwamba huu toro ndo tulioukataa. Unaona sasa umepitwa na vitu vingi. Kwa sababu kwamba sisi kama Wakenya hatuwezi kubali kwamba mnyanyasike. Vita yao twaweza kwamba vita yao twaweza kuichukua sisi. Anasema kwamba na kusimama nao. So manake huyu hapa anasema kwamba kama Watanzania wa Nigeria wamekuwa ni wengi sana, wanaleta komenti zao za Kiingereza. Huyu hapa anasema kwamba sisi wa Kenya hatuwezi kukubali mnyanyasike wa Tanzania. Sisi tutasimama na vita yenu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba du, Watanzania sasa hivi mna kazi kubwa sana ya kujibu hivi Viingereza vya Wanigeria. Wanigeria ni wengi kweli kweli, by the way. Kwa sababu kwamba huyu atakuwa amejinunulia mwenyewe huyo. Why this week? Kwa sababu kwamba ndo sababu hela anayo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Nigerians don't give him traffic on his page. He wants to get your attention. Huyu akaja akasema kwamba no beautiful woman in Nigeria. That's why Nigeria men are everywhere in East Africa. Akacheka. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba Juma is taken by PRISCILLA. Anasema forever Nigeria, no day carry last. Akasema kwamba congratulations to her JP 2025 is deal. Yakaja sasa pia kwamba JP kwa sababu kwamba the pressure is getting high, kwa sababu kwamba vita hii ni mbichi, naona wa Nigeria kwa kasi. Kwa sababu kwamba sorry Jux is gone for life baby. So manake wa Nigeria wanamchamba huyu Karen Bujulu kwamba Jux hatampata tena. Jux ndo hivyo kaenda mazima. Yakaja akasema kwamba aringishe, maana watu wanatoa maumbile yao huko ili kupata hiyo iPhone. Kwa sababu kwamba but why kama amejisikia kuposti acha posti tu. Yakasema pia kwamba matajiri kwema, nauza vitu na kununua vitu used, okay. Kwa sababu kwamba ila wa Nigeria kwani hawana peji za umbea, wanapata shida eh? Jamani, huyu ni mbea, kila kitu lazima akiposti. Mnajichosha sana nyie wa Nigeria. Kwa sababu kwamba wewe toa hayo.
Huyu akaja akasema pia kwamba ni milioni ngapi hiyo simu? Yakaja akasema kwamba madolari mbona hatuyaoni sasa hapo. Kwa sasa kwamba kwani hii nayo ni iPhone? Kwa sasa kwamba Mungu wangu, kuna mimi ninayepambana nipate hela ya vipimo na matibabu ya mama yangu, lakini sipati. Naomba Mungu akanione kwa jicho lake lenye huruma. Kwa sasa kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba ila wa Nigeria wana upumbavu sijawahi ona. Yani these people they will never grow up. Anasema yani sikuwahi kuwapenda kwa hizi tabia zao za kitoto. Check the comments, akacheka. Kwa sasa kwamba this blogger self Seofe Jereni kwa sasa kwamba iPhone 6 tayari bado tu kupewa mimba. Kwa sasa kwamba hakuna kitu kibaya kama kuishi maisha ya kuwaaminisha watu kuwa una maisha mazuri. Yaani hata kama alikuwa na posti kwa furaha zake tu, sisi tusha confirm kuwa anashindana na kwamba sisi tusha confirm kuwa anashindana na Mnigeria. Jamani alichokiandika hiki eti Mnigeria. Huyu akasema pia kwamba aoe sasa isee. Kwa sasa kwamba yani comment zote za Wanigeria wabongo wakizidi sana hata 10 hawafiki. Jamani cha nyumbani ni cha nyumbani tu. Huyu akaja akasema kwamba Wanigeria wamejaa hapa hatari. Kwa sasa kwamba hatuna muda naye tena. Kwa sasa kwamba vina muda basi. Walioolewa mnajua Karen atulie. Kwamba vina muda basi walioolewa mnajua Karen atulie. Hawa hawaendi mbali. Anasema mwaya Karen, you are a rich baby. We katu tulia. So hapa anasema kwamba Karen atulie tu, mchumba atarudi.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.